Na Mariamu walipowatuma wajumbe kumpasha Yesu habari kwamba rafiki Lazaro amelala, ni mgonjwa, ni mgonjwa hajiwezi, fanya upesi, huenda ukifika atapona. Wakati Martha na Mariamu walipowatuma wajumbe kumpasha Yesu habari kwamba rafiki Lazaro amelala, ni mgonjwa, ni mgonjwa hajiwezi, fanya upesi, huenda ukifika atapona. Yesu baada ya kupata habari ya kwamba Lazaro hawezi, alikaa tena pale kwa muda wa siku mbili, na ndipo akawaambia wanafunzi wake tena, twendeni, twendeni tukamwamshe Lazaro. Yesu baada ya kufika Bethania kwao Lazaro, kakuta wanalia. Sasa ni siku ya nne, Lazaro yu kaburini, na ndipo akawaambia, liondoeni jiwe, kamuita Lazaro. Lazaro akaamka. Mungu hachelewi wala hawahi, anatenda jambo lake kwa muda anaopanga. Ukiomba jambo toka kwake, amini atatenda. Yeye ni yule yule jana na hata leo na milele. Ukiomba jambo toka kwake, amini atatenda. Yeye ni yule yule jana na hata leo na milele. Mungu hachelewi wala hawahi, anatenda jambo lake kwa muda anaopanga. Ukiomba jambo toka kwake, amini atatenda. Yeye ni yule yule jana na hata leo na milele. Ukiomba jambo toka kwake, amini atatenda. Yeye ni yule yule jana na hata leo na milele. Mara nyingi rafiki, umekata tamaa, umeomba sana, unahisi upweke, mwachie yote Mwokozi atatenda kwako. Hawahi wala hachelewi, acha neno lake litimie. Mara nyingi rafiki, umekata tamaa, umeomba sana, unahisi upweke, mwachie yote Mwokozi atatenda kwako. Hawahi wala hachelewi, acha neno lake litimie. Mungu hachelewi wala hawahi, anatenda jambo lake kwa muda anaopanga. Ukiomba jambo toka kwake, amini atatenda.